Katibu Mkuu wa chama cha Alliance for the Democratic Change ADC Hassan Doyo ametoa wito kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa elimu kwa wapiga kura ili kuzuia suala la kudanganywa kuuza kadi zao za kupigia kura. Katibu mkuu huyo amesema hayo kwenye kampeni za uchaguzi mdogo wa udiwani zinazofanyika kata ya Sindeni wilayani Handeni mkoani Tanga,wakati akimnadi mgombea udiwani wa chama hicho Hadija Rashid na kusema kuwa wananchi wanadanganywa na kutoa kadi zao.
Na nitoe mwito kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tunawaambia watoe elimu ya uraia kwenye kata zinazofanya chaguzi ili wananchi wabaki na shahada zao waweze kupata haki ya msingi ya kupiga kura tarehe 13, kwa sababu shahada zinanunuliwa. Nimeenda kata ya Poto juzi, hali ni hii hii, shahada zinanunuliwa. Leo nimekuja Sindeni naambiwa shahada zinanunuliwa. Na nitoe mwito kwa wananchi, tunzeni shahada zenu, msikubali kuziuza, kwa sababu hiyo ndiyo haki yako ya kupiga kura.
Awali mwenyekiti wa ADC wilaya Handeni Rajabu Zakaria amesema mabango ya mgombea wao wa udiwani yamechanwa katika vijiji mbalimbali, ila hawana shaka kwani anakubalika.
Nimezunguka Sindeni yote, mabango ya Hadija yote wameachana, wanalala mchana, usiku wanaamka kwa ajili ya kukandamiza maslahi ya wanasindeni. Lakini Hadija, mnavyojua Sindeni ni wenu, hata nisingemletea bango hata moja, mungemchagua tu.
Akihitimisha mkutano huo wa kampeni kwa kujinadi kwa wananchi, Hadija Rashid, mgombea udiwani wa chama cha ADC, ameahidi kutatua changamoto mbalimbali za wananchi endapo atachaguliwa.
Ukienda Bongi unapata shida sana, ukienda Bwawani unapata shida sana, ukienda kwa mkono unapata shida sana. Wakina mama tunaumia. Nachoomba mtoto wenu, mdogo wenu, kijana mwenzenu, naomba nikawe msukumo wa kumaliza matatizo.
Chama cha Alliance for the Democratic Change ADC kimesimamisha wagombea 8 katika kata mbalimbali kwenye uchaguzi mdogo huo utakaofanyika Julai 13 kwenye kata 14 nchini. Kutoka hapa kata ya Sindeni wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.